Gani ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Mapinduzi Media popote ulipo, karibu tena tuendelee kufahamishana taarifa mbalimbali. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wametangaza maandamano makubwa zaidi Tanzania, ikiwa maandamano ambayo yalifanyika tarehe 24 ya mwezi wa kwanza mwaka 2024 katika jiji la Dar es Salaam yalifanikiwa kwa kiasi kikubwa na watu walijitokeza kwa wingi katika maandamano hayo ambayo yaliandaliwa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Lakini pia jeshi la polisi waliweza kutoa ushirikiano wa kutosha, ni pamoja na kuhakikisha usalama katika maandamano hayo ambayo yalimalizika kwa amani. Lakini hatimaye Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wametangaza tena ratiba nyingine mpya ya maandamano makubwa zaidi Tanzania, ikiwa ni mwendelezo wa maandamano ambayo yalianza tarehe 24 ya mwezi wa kwanza, na maandamano haya yakiwa yanalenga mambo makubwa manne. Moja, kuitaka serikali kuondoa miswada mibovu mitatu bungeni. Lakini jambo la pili, kupunguza gharama za maisha. Jambo la tatu, serikali ianze mchakato wa kurekebisha katiba ya mwaka 1977. Lakini pia jambo la nne, kusikiliza na kuheshimu maoni ya watu, yaani serikali kusikiliza na kuheshimu maoni ya Watanzania. Ratiba ya maandamano kwa awamu ya pili ambayo imetajwa na Katibu Mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo John Mnyika ni kama ifuatavyo. Tarehe 13 ya mwezi wa pili mwaka 2024 maandamano hayo yatafanyika katika jiji la Mwanza. Lakini pia tarehe 20 ya mwezi huu wa pili mwaka 2024 maandamano haya yatafanyika katika jiji la Mbeya, na tarehe 27 ya mwezi wa pili mwaka 2024 itakuwa ni zamu ya Arusha. Lakini kubwa ni kwamba Chadema wanaitaka serikali ilete mpango wa kupunguza gharama za maisha, lakini pia kurekebisha muswada wa sheria ya marekebisho ya katiba ili kukidhi mahitaji ya wananchi. Nimejaribu hapa kupitia maoni ya wanachama na Watanzania ambao wametoa maoni yao kuhusu taarifa hii ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wakitangaza maandamano mengine makubwa Tanzania. Huyu wa kwanza anasema, Chadema tuliwaambia Mbowe atakiua hiki chama, yeye ajenda zake kubwa ni maandamano na michango. Sasa kwa aibu ile ya Dar es Salaam, ungetegemea waje tena na upuuzi huu kwa kugeuza maandamano kama matamasha ya Bongo Flava. Tulimwambia maandamano haya hayana hoja za msingi zaidi ya kutafuta picha za kupeleka Ulaya kwa mabwana zenu. Lakini pia huyu mwingine hapa anasema kwamba mnapeleka jogging Mwanza, hakuna kitu itafanyika kengenye. Lakini pia mwingine hapa anasema kwamba Chadema mnapoteza dira, vijana wanataka ajira, elimu, chakula na kadhalika. Maandamano ni faida ya viongozi wachache wanaona mikutano ya Makonda inajaza wananchi. Mlidai mikutano mkapewa, sasa hamna jipya zaidi ya kutafuta attention kwa lazima. Acheni mambo ya ajabu, sisi tunasimama na mama. Hii ni taarifa Chadema wakitangaza maandamano makubwa kama nilivyokuambia, lakini pia nawe utuachie maoni yako na mtazamo wako. Hii ni Mapinduzi Media.